DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نعوذ بالله من البدعة والضلالة، اللهم آمين. أما خطبتنا اليوم فسوف أتكلم عن قاعدة القرآنية، وهي تلك القاعدة التي دل عليها قول الله سبحانه وتعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salam ziwe juu ya bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu kwa siku hii ya leo fi am 1446 fi shahri Rajab fi yaumi 17. Ndugu zangu, hotuba yetu ya siku ya leo katika mwezi wa Rajab katika mwaka wa 1446 Alhijri, tarehe 17 Rajab. Hotuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusikana na qaidatul Qur'aniyya, yani regle Koranike. Chukua KAIDA hii ili uweze kuitembelea katika maisha yako. Wa hadhihi alqaida tatakallamu an ilmi an-nafs wal akhlaq. Na KAIDA hii ambayo tukaizungumzia inazungumzia kuhusikana na kuilea nafsi na kunako tabia. Wama a'wajna an natakallama anil akhlaq fi hadha zaman, na iliyoje katika zama hizi tunazoziishi tuweze kuzungumzia na kukumbushana kila siku kunako tabia. Limadha? Lianna al-akhlaqa dha'at, kwa sababu tabia imepotea kwa watu. Siku ya leo napenda niukumbushe kuhusikana aya hii ya Qur'an ambayo tunaijalia kuwa ni KAIDA na kanuni uitembelee katika maisha yako. Kila ambapo utakuwa miongoni mwa haya ambayo tutakayozungumza, uwe unakumbuka hii KAIDA na uiweke katika maisha yako. KAIDA hii ni aya ya Qur'an ambayo katika sura al-Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda ukachukia jambo lakini ni khairi kwenu, huenda mkachukia jambo lakini ni khairi kwenu, na huenda mkapenda jambo lakini ikawa ni shari kwenu. Na Allah akasema wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Allah peke yake ndiye mwenye elimu na wala nyinyi hamna elimu. Allah peke yake ndiye anayejua na wala nyinyi hamjui. Hii ndio KAIDA. Lakini hadhihi alqaida la yumkinu an na'rifaha illa an nutabbiqa bilwaqi'iyyati hayatina fi zaman hadha. Hii KAIDA hatuwezi tukaielewa maana yake mpaka tuichukue KAIDA hii tuipigie mifano katika ule uhai, yale maisha ambayo tunayaishi kila siku. KAIDA hii mtakuja kuielewa pindi nitakapokuwa ninaitoa mifano ambayo ni mifano inaendana na maisha ambayo tunayaishi. Moja kwanza, tukianza tafsiri ya aya hii ili tuweze kwenda katika KAIDA, anasema hadhihi alaya kama huwa maarufu lilhufadhi Hiya fi surati al-Baqara. Kaida hii ambayo mnaisikia ambayo ni aya hii, aya kama ilivyokuwa ni maarufu kwa wale waliohifadhi Qur'an, hii aya inapatikana katika suratul Baqara. Jaat fi dhimni siyaqi taqriri shari'ati al-jihad fi sabilillah. Aya hii imekuja katika mlolongo wa aya hii imekuja ili kuelezea sheria ya jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya idhan tatahaddathu an shay'in mu'limi badanan mu'limin nafs. Kwa hiyo aya hii sasa inazungumzia kunako jambo ambalo linaumiza nafsi na inaumiza mwili kiwelewele. Bila ya shaka kila mtu anafahamu kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipigana na maadui wa Allah, ima kuna mambo mawili, ima mpate nusra mshinde, au muuliwe mshindwe. Hii ndio mambo mawili katika vita. Sasa kwa hiyo hii aya asili yake inazungumzia kuhusikana na sheria ya jihad. Na sote tunaposikia kwamba Mungu anaamrisha twende jihad, bi maana ni jambo ambalo kila mtu analichukia, kwa sababu jihadi ima nafsi yako iondoke, ima ushinde na Uislamu uwe juu. Kwa hiyo ndio anasema kwamba hina ma yufariqu al-insanu ahlahu wa watanahu. Hii inazungumzia jambo ambalo linaumiza nafsi na linaumiza kiwiliwili, kwa sababu mwanadamu anaachana na watu wake, familia yake, na anaachana na mji wake ambao anayoupenda kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hinama qad takunu daribata aljihad fi sabilillah idhhaban li nafsi wa izhaqan li ruhi, kwa sababu pindi mtu anapotoka katika kwenda kupigana jihadi, ima mtu aondoe nafsi yake, aikose nafsi yake, au aondoe roho yake iende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi aya hii inazungumzia masala ya jihad, lakini sisi hatukusudii mambo ya jihad, bali tutakuja kuzungumzia maana nyingine, kwa sababu hii Qur'an mnaisikia, ndio maana Mungu alituambia afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha. Hivi nyie Qur'an inapokuwa inasomwa hamfikirii maana ya Qur'an, hamkai mkataamal na kufikiria maana ya Qur'an? Kwa hiyo Qur'an ina maana iliyokuwa pana, na ndio maana yoyote akitaka ifasiri Qur'an hawezi akamaliza kufasiri Qur'an. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika kupiga mifano kutokana na kaida yetu, wanajidu ayatan aidan fi mawdhi' akhar fi surati an-Nisa. Na hivyo hivyo tukiangalia, tukifunua Qur'an tunaona aya mfano wa hii katika sehemu nyingine ambayo ni katika surati an-Nisa, na yao inazungumzia mfano wa aya hii iliyoko katika surati al-Baqara. Tatahaddathu fi siyaqi al-ayati muta'alliqati bit-talaq wal-firaq. Lakini tukiangalia aya hii katika surati an-Nisa, yao inazungumzia masala mengine, masala ambayo yanaambatana na mambo ya divorce, ya watu kuachana, mke na mume kuweza kuachana. Lakini tukiangalia aya hiyo inaleta maana kama maana ambayo katika aya tuliyotangulia kuweza kuisoma. Qala Allahu Ta'ala, katika aya hii ambayo katika surati an-Nisa Allah anasema fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Aya hii nayo inazungumza kwamba mkiwachukia hao wanawake, ikiwa itatokea mkawachukia hao wanawake na hamwapendi tena, basi fahamu ya kwamba mnaweza mkachukia jambo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika hilo jambo kheri zilizokuwa nyingi. Ni kweli wakati mwingine unaweza kumchukia mwanamke upande wa tabia fulani, lakini kumbe ana upande wake huu mwanamke mwingine ambao kuna kheri zilizokuwa nyingi. Watu wengi anaweza kumchukia mwanamke kwa sababu ya makosa madogo madogo ambao huenda angemvumilia huu mwanamke na kuendelea kumshauri, angelibadilika huu mwanamke, lakini anamwacha mwanamke kwa sababu ya tabia moja tu mbaya ambayo anaichukia kwake. Kumbe huu mwanaume anasahau ya kwamba huyu mwanamke kuna tabia zingine nyingi nzuri, huenda umpende kwa sababu ya hizi tabia nzuri. Kisha ukimwacha huyu mwanamke unamuoa mwanamke mwingine ambao ni ibilisi. Sasa anakuja na tabia ambazo ni mbaya zaidi kuliko ile wa kwanza. Ndio Allah anakushauriana akisema kwamba fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hao kwa sababu ya tabia fulani mnazoziona kwao hamzipendi, wa asa an takrahu shay'an, na wenda mkachukia jambo kwa wanawake, wayaj'al Allahu fi khairan kathira, lakini Allah akaweka ndani yake khairi zilizokuwa nyingi katika upande mwingine. Kwa hiyo aya zote hizi kama maana ni moja. Naam, anasema ibadallah, ayatun al-Baqara wa ayatun Nisa kilahuma tatahaddathani an ahwal takrahuha an-nafs. Aya zote hizi mbili katika sura al-Baqara, katika sura an-Nisa, zote hizi aya zinazungumzia jambo ambalo nafsi inachukia. Aya hizi mbili zinazungumzia kuhusiana na jambo ambalo nafsi inachukia. Kisha anasema Wa yahsulu ala albadani fiha dararun. Na aya hizi zote mbili zinazungumzia mambo ambayo hupatikana katika kiwiliwili madhara. Walakin hal hadha alladhi yahsulu fi adh-dhahir huwa almu'lim lilinsan? Hal huwa mu'lim fi'lan? Je, haya mambo ambayo tunayaona kwa nje, je, kweli ni mambo yenye kuumiza? Kiuhakika kweli haya mambo ni yenye kuumiza? Ndio uje pamoja na mimi katika hii kaida tuone haya mambo Mungu alisema kwamba mtu anaweza kuyachukia, lakini ndani kuna kheri nyingi. Je, haya mambo kweli yanaumiza au vipi? Anasema linanzura ayuha alikhwa fi dilalati hadhihi alqaidati alkarima. Njoo pamoja na mimi sasa tutazame katika maana ya kaida hizi, tuzifanyie tatbiqi, tuzifanyie practice, pratique. Tuangalie kweli kweli unachokichukia kweli ni kibaya kweli kwako au ndani yake kuna khairi? Ndio tuangalie pamoja. Ikhwani fillah, al-insanu ahyanan qad yusibuhu shay'an min al-aqdari al-mu'lima. Mara nyingi inaweza kutokea kwa mwanadamu akakadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo kweli yanamuumiza. Msikie, mwanadamu anaweza kukadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo kiuhakika kweli huu mwanadamu haya mambo yanamuumiza. Allati takrahuha nafs, mambo ambayo nafsi inayachukia. Mungu anaweza kukadiria mambo ambayo wewe mwenyewe unayachukia. Farubbama jazaa au asabahu alhazan, na wakati mwingine mwanadamu anaweza kufadhaika, na wakati mwingine mwanadamu anaweza kupatwa na huzuni. Wadhanna anna dhalika almaqdura huwa darbatun qadiyati, huwa darbatu alqadiyatu min Allah subhanahu wa ta'ala, na akazani ya kwamba huyu mwanadamu hili bila ya shaka ni pigo Mwenyezi Mungu anayenipiga. Anaweza kazania mwanadamu hivyo. Kisha anasema tukhbiruna alquran alkarima anna amthala hadhihi almaqadir qad takunu hiya alkhair. Lakini Qur'ani inatueleza kwamba hayo mambo uliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao unayachukia, ambao yanayeumiza kiwiliwili chako, ambao yanayekuumiza wewe na kukupa huzuni, wenda mambo hayo yakawa ni kheri, wenda mambo hayo yakawa ni kheri. Kam min al-insan dhanna wa huwa yas'a ila fi'lin min al-af'al au yaf'alu sababan min al-asbab kana yadhunnu anna hadha huwa alkhair. Ndugu wapendwa wa Kiislamu, ni watu wangapi katika binadamu wanaenda mbio kufanya matendo au kufanya asbabu miongoni mwa sababu, na huku wanadhania kwamba tendo lake hilo ndilo ndani yake mna kheri? Ni wangapi watu ambao wanafanya jambo wanaona kwa ili jambo hili ninalolifanya au hii project yangu ambayo niko nayo ndio ndani yake mna kheri, lakini kumbe ni kinyume. Kumbe hiyo project yako ambayo unaiendea sio huko ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kheri yako, kumbe kheri ameweka sehemu nyingine. Ni wangapi mfano, ni wangapi ambao walisoma medicine? Je, kila anayesoma medicine ndio anafanya kazi ya medicine? La, mtu anasoma medicine anafanya juhudi, anasoma usiku, elimu ambayo ni ngumu sana, inachokesha, lakini kumbe Mungu amemkadiria aje kuwa shekh, au Mungu amemkadiria aje kuwa mfanya biashara, au Mungu amemkadiria kuwa kadha wa kadha. Hivyo ndivyo hai, sio kile unachokifanya wewe kuwa ndicho utapata ndani ya kheri. Kumbe kheri yako haiko katika kitu hicho ambacho unachokiendea haraka, kumbe kheri yako iko katika sehemu nyingine. Ndio anazungumza hapa, wa idha bihi yakunu al'atabu fi haqiqa walwaqi'u shahidun bihadha. Na ndugu zangu, uhakika wa mambo ambayo ni waqi ambayo tunaoishi ni shahidi na ni temwe juu ya mambo hayo. Watu wengi wanasoma elimu fulani, kumbe baadaye Mungu amemwandikia kuwa mfanyabiashara, kumbe Allah amemwandikia kuwa kadha wa kadha. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Wa hadha huwa almaana alaya biikhtisari shadid, na hii ndio maana ya aya tuliyokuwa tunaizungumzia kwa ufupi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, unaweza kuchukia kitu fulani ukazania kwamba ni shari kwako na nini, kumbe ndio kuna khairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun wa huwa sharrun lakum, na wenda ukachukia jambo kumbe ndani ya jambo hilo, na wenda ukapenda jambo ndani ya jambo hilo kuna shari, kumbe kuna nini? Kuna shari. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndio mjuzi na wala nyie hamjui chochote. Ibadallah, idha tabayyana laka hadha, Ikiwa sasa imekwisha kubainika maana hii kwako, falnamal bihadhihi alqaida, sasa tuichukue kaida hii sasa tuifanyie tatbiki katika mifano, ili mtoke hapa mmepata kuelewa kipi kilichokuwa kinazungumzwa. Ayuha alikhwa alkiram, ad-dunya sannaha Allahu subhanahu wa ta'ala wajalabaha ala kadarin. Hii dunia gisi Mungu alivyoitengeneza dunia hii na kuiumba ni kwamba ndani yake mna mitihani iliyokuwa mingi. Allah ameiumba hii dunia na akaweka ndani yake mitihani iliyokuwa mingi na mikubwa. Kama abara dhalika shairu, kama alivyozungumza hivyo, kama abara an dhalika shairi, kama alivyozungumza hivyo mshairi akasema, julibat ala qadarin wa anta turiduha safhan safwan min al-aqdha'i wal akdari. Mtu, hii dunia hii imeumbwa na misukosuko, lakini mwanadamu anaitaka hii dunia aipate tu kwa raha bila ya maudhi wala ya misukosuko wala ya mitihani. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyoitaka dunia, lakini sio hivyo. Hii dunia jinsi Mungu alivyoiumba, ameiumba ndani yake mna mitihani. Sio kile ambacho wewe unachokipenda kuwa ndio Mungu atakuwafikisha kwacho. Huenda kile unachokipenda Mungu asikuwafikishi kwacho, akakuwafikisha kwa kile yeye Mwenyezi Mungu anachokipenda. Wama tashauna illa an yasha Allah, nyie hamtaki isipokuwa Mungu atake. Unachokitaka wewe hakiwezi kikafanyikisha, huwezi ukakifikia mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Dauni ibadallah, sasa niache enyi watu wa Allah, an nutabiqa hadhihi alqaida, tuweze kufanyia kazi na practice kaida hii. Wataala ma'i an nuqalliba safhati fi qasasi alqur'aniyya, najoni tufungue safha na peji za Qur'an, tuviangalie visa vya Qur'an. Wenda kupitia katika visa hivi vya Qur'an ndipo tutaweza kufahamu maana ya kaida hii. Angalieni ndugu zangu, famathalun hinama alqat ummu Musa ibnaha radhi'a. Angalieni kisa ndani ya Qur'an cha Nabiiullah Musa, pindi mama yake alipomtupa mwanaye ambaye ni mwenye kunyonya. Musa angali mdogo, ni mwenye kunyonya. Wama huwa alhalu wama hiya almashair lilummi Musa, vipi hali ya Musa, vipi hali ya mama yake Musa, na vipi hali na hisia za mama yake Musa. Mungu anamwamrisha mama yake Musa amtupe mwanaye kunako bahari, amweke kwenye kitunga kisha amtupe baharini. Nye hamuoni kuwa hii ni shari? Hamuoni kama huyu mama anataka kumwangamiza mtoto wake? Mungu anamwamrisha mama yake Musa, kwa sababu mnafahamu kisa cha Firaun, alikuwa akiwaua watoto wanamume na kuwaacha wanawake na kuwaacha watoto wa kike. Sasa amezaliwa Musa katika wakati ambapo Firauni anawaua watoto wa kiume. Sasa inakuja alwahyu min Allah subhanahu wa ta'ala wa ilhamu min Allah ila ummi Musa. Unakuja wahi kutoka kwa Allah na ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mama yake Musa kuwa amchukue mwanaye mdogo mwenye kunyonya amtupe kwenye bahari, amweke kwenye kitunga kisha amtupe baharini. Huoni kama hii ni shari? Lakini ndugu zangu, kwa elimu ya mwanadamu na kwa macho ya mwanadamu ni shari, lakini ndani yake kuna kheri. Ndani yake kuna khairi. Ndio tunakwenda wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, mnaweza mkachukia jambo kumbe ndani yake mna khairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, na huenda mkapenda jambo kumbe ndani yake mna shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye mjuzi na wala nyie hamna elimu wala hamjui chochote. Kwa hiyo Allah anasema, anaendelea kusema jambo hili, walakin wahyu wa ilhamu min Allah subhanahu wa ta'ala nafadhat bimujibihi hadha al-amr famadha kanat al-aqiba. Sasa huu ni wahi aishatekeleza mama yake Musa kwa vile alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ninakuulizeni swali, famadha kanat al-aqiba, vipi sasa ulivyokuwa mwisho? Mwisho wa Musa ilikuwa vipi sasa? Au mwisho wa tukio hili la kumtupa mwanaye mdogo kunako bahari, akimweka kwenye kitunga na kumtupa kwenye bahari, mwisho wake ilikuwa vipi? Mwisho wake kama inavyoeleza Qur'an, laqad kanat al-aqiba bila shakka hamida, hakika mwisho ulikuwa ni mzuri kwa Musa. Mwisho ulikuwa ni mzuri kwa Musa. Wa kana ala yadi hadha an-nabiy al-karim alladhi nasha'a sabiyan fi qasri Fir'aun, ikawa sasa huyu mtoto mdogo ambaye aliyeishi katika jumba la kifalme la Fir'aun, kana halaku Fir'aun Wa irahata bani Israila min aladhab. Ikawa sasa kupitia mtoto huu mdogo ambaye ni Musa, ambao tendo la mama yake lilikuwa ni lenye kuumiza kwa wanawake, kumtupa mtoto wake angali mdogo ananyonya kwenye maji, lakini mwisho ulikuwaje? Mwisho ilikuwa yeye Musa ndiyo sababu ya kuangamia Firaun na kupata raha na kuokolewa Bani Israil. Huu ndio mwisho wa kitendo ambacho kilionekanika ni kibaya, kumbe mwisho wake ni mzuri. Kumbe mwisho wake kuna nini? Kuna nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yumkinu an na'rifa hadhihi alqaida, hatuwezi tukafahamu kaida hii illa an nukthira almithala, isipokuwa tuzidishe mifano ili tuweze kuelewa. Njooni pamoja na mimi twende katika kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Asema ibadallah, mithalu akhar aidan najiduhu fi qissati Yusuf alayhi salatu wassalam. Mfano mwingine tunaokuta katika kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Nyote mnafahamu kam hasala lahu min almakarih, ni mangapi aliyoyapata katika mauzi Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Wa kam hasala lahu min al-umuri al-mu'lima, na ni mangapi ambayo aliyapata Yusuf katika mambo yenye kumuumiza nafsi yake. Al-ashya'u allati fi al-haqiqati taj'alu an-nafs tatawaqqafu 'inda awwal mahattati min al-mahattat al-ibtila, mambo ambayo ndugu zangu watukufu Waislamu kiuhakika yanafanya nafsi iweze kusimama na kuumia mwanzo tu pale ambapo nafsi inapokuwa inajaribiwa. Alifanyiwa mambo mengi. Mnafahamu kwa ufupi kisa cha Nabiiullah Yusuf, namna ndugu zake walivyomfanyia njama ili kuweza kutaka kumuua. Wakakubaliana tumtupe Yusuf katika kisima au tumuue. Kisha mwisho wakakubaliana kwamba tumtupe katika kisima. Tutakapomtupa katika kisima watakuja watu watamuokoa na kumchukua, kisha watampeleka sehemu ya mbali. Kisha watakapompeleka sehemu ya mbali, tutabaki sisi na baba yetu, kisha baba yetu atatupenda. Ndivyo ilivyokuwa mpango wao. Lakini kumbe huu mpango ambao mbaya wanaoafikiana kwayo kuweza kuutenda, kumbe ni nusra na kuinuliwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Ndiyo walifanya jambo lao, walifanya jambo lao. Hili ni la kwanza. Katika mambo mengine aliyemkuta Yusuf ambayo ni mambo yenye kuumiza moyo na yenye kukatisha tamaa ya uhai, pindi alipolelewa katika jumba la mfalme, kisha mitihani mingine ikaja ya kupendwa na mke wa mfalme, na nyote mnafahamu kisa hicho. Alipopendwa Yusuf na mke wa nani? Wa mfalme. Mke wa mfalme akataka aweze kufanya tendo, kisha Nabiiullah Yusuf ni mtume wa Allah akajizuia kutokana na nusra inayotokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipojizuia ilikuwaje? Huyu mwanamke amesema kwamba imma ufanye kitendo ambacho unachokitaka au nitakuweka katika gereza au nitakuweka katika prison, ima utafungwa. Nabiiullah Yusuf kwa sababu ya wema, na hapa kuna kaida nyingine, kuna kaida nyingine ya Qur'an, huenda muda ni mdogo tungehitaji hiyo kaida siku nyingine kwa sababu ni kaida muhimu. Kwa hiyo Nabiiullah Yusuf kakumbuka wema aliyefanyiwa na huyu bwana ambao ni mfalme, mme wa huyo mke, akajizuia na kitendo hicho na akachagua kufungwa kuliko kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho ulikuwa vipi? Mwisho hii ilikuwa ni sababu ya Nabiyullah Yusuf kuweza kuinuliwa daraja na kuchaguliwa kuwa waziri wa kilimo. Kuwa waziri wa nini? Wa kilimo. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kuna jambo linaweza likakutokea ukalichukia, kumbe ni kheri ndani ya jambo hilo. Na kuna jambo lingine linaweza likakutokea ukaona ni lizuri kwako ukalipenda, kumbe ndani yake mna shari. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almustami'una alkiram, idha aradna an nuqalliba safahat at-tarikh wa nantaqila ila sunnati an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi fa innana sanajidu mithalan ajiban azima. Sasa tukichukua tuanze kupekua kurasa za vitabu, Tuelekee katika tarehe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuelekee katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huko tutakuta mifano ambayo ni ya ajabu. Huko tutakuta mifano iliyo ya ajabu ambayo ni tatbiki ya hii kaida, ambayo ni pratiki ya kaida hii tunaizungumzia. Fi qissati Ummi Salama, jo pamoja na mimi tuangalie kisa cha Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha, hinama mata zawjuha Abu Salama hazanat alayhi hazanan shadida. Tuangalie Ummu Salama ambaye ni mmoja katika azwaji Nabii sallallahu alayhi wasallam. Pindi huu mwanamama alipokufa bwanaye au mme wake ambaye ni Abu Salama, mama huyo alihuzunika huzuni uliokuwa mkubwa. Mwanamke huyo alihuzunika huzuni uliokuwa mkubwa, na hiyo ni kawaida. Pindi mme wa mtu anapofariki lazima mwanamke aweze kuhuzunika, kwa sababu alikuwa anampenda mme wake, na mme wake ndio alikuwa kila kitu kwake katika asbabu ya msaada wa dunia. Kwa hiyo faqad kana zawjan laha wa kanat bainahuma mahabba wa mawadda. Alikuwa huyu Abu Salama ni mume wake, naam, kisha na baina yao kulikuwa mapenzi, na baina yao kulikuwa mapenzi. Falamma mata Abu Salama, alipofariki sasa mume wake ambao ni Abu Salama, qala an-nabiy salawatullahi wa salamu alayhi murshidan laha, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa akimuongoza mwanamke huyo ambaye ni Ummi Salama, mama yake Salama, akamuongoza kunako hadithi ambayo ni sahihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna yoyote katika Uislamu atakayepatwa na msiba, atakayepatwa na jambo lenye kumuumiza, kisha akasema kama jinsi alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi atakapopatwa na msiba huu Muislamu akasema maneno haya ambayo yaliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndio akawa maneno yake ya kwanza. Kisha akaomba dua akisema, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafahu Allahu lahu khairan minha. Kisha ukasema maneno haya ukimwambia Allah nipe ujira, Allah nipe ujira kunako msiba wangu huu, kunako jambo langu hili linaloniumiza, kunako jambo langu hili linaloniumiza, na unibadilishie jambo lililokuwa bora kuliko hili linaloniumiza. Illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakubadilishia jambo ambalo ni bora kuliko jambo lile ambalo linalokuumiza. Jambo limekuumiza, umepatwa msiba, alikufa mtu wa karibu yako, ukazungumza maneno haya na ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubadilishie mtu ambao ni bora kuliko huyo aliyeondoka, isipokuwa Mtume anakuhakikishia wewe Muislamu na kukwambia kwamba ukiomba dua hii na ukawa radhi na msiba uliokupata, ukajua kwamba msiba huu unatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, msiba huyu ameukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kulikuwa hapana budi isipokuwa ukupate, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakubadilishia kupitia msiba wako huo jambo ambalo ni bora kuliko hilo linalokuumiza. Na imekuja katika hadithi nyingine atakayesema inna Allaha ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu biajalin musamma. Na hiyo ni dua ambayo inajuzu mtu kuweza kuiomba. Anasema qalat Ummu Salama, anasema Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema maneno haya pindi alipokuwa akielekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul muslimina khairun min Abi Salama, akamwambia Mtume, ni Muislamu gani ambaye ni bora kuliko mme wangu ambaye ni Abu Salama? Muislamu gani ambaye ni bora? Subhanallah, taduru al-ayyam wa yakhtubuha khairul bashar, masiku yanakwenda, anakuja kumchumbia na kumtolea dote kiumbe ambaye ni bora. Kiumbe huyo ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana bilfi'li khairan min Abi Salama, kiuhakika Mtume alikuwa ni bora kuliko Abi Salama. Faajaraha Allah subhanahu wa ta'ala fi musibatiha, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuvumilia huu mwanamke Allah akamlipa ujira kunako msiba wake kuweza kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ndugu zangu, mnaweza mkapenda jambo kumbe sio kheri kwenu, kumbe ni shari kwenu, na mnaweza mkachukia jambo kumbe jambo hilo ni kheri kwenu. Kwa hiyo kitu gani kinahitajika kwa Muislamu? Ni kitu gani sasa kinahitajika kwa Muislamu? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyoko katika Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almuslim, ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun. Ajabu na jambo la mu'min ni ajabu sana na jambo la mu'min. Hakika jambo la mu'min, hakika mambo yote ya mu'min ni khairi kwake. Hakika mambo ya mu'min, hapa ni daraja ya iman, sio daraja ya Uislamu. Hakika mambo yote ya mu'min, mtu alifikia daraja ya iman, mambo yake yote ni khairi. Ni khairi kivipi? Na wakati kuna shari, mtu amemkosa mtu wake aliyokuwa anampenda, umemkosa mpenzi wako uliokuwa unampenda, vipi itakuwa khairi? Naam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu. Sasa Muislamu inakuwa khairi vipi wakati ambapo yanampata msiba, mambo yake yote ni khairi yote, bimaana hakuna shari katika mambo yake? Ni kwamba Muislamu inakuwa khairi pindi atakapopatwa na jambo lenye kufurahisha, kisha akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kwamba jambo lake hilo inakuwa ni khairi kwake, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake. Muislamu atakapopatwa na jambo lenye kumfurahisha, mashallah umepata diplome, mashallah umefanyikisha katika biashara yako, umefanyikisha katika mambo yako, ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ni khairi kwako. Kisha kaendelea Mtume akisema kwamba vipi sasa itakuwa khairi kwa shari ambayo ilikupata wewe? Akasema wa in asabatuhu dhara'u sabara, dhara'un sabara fakana khairan lahu. Na hivyo hivyo Muislamu akipatwa na shari, akipatwa na jambo linalomuumiza, akipata madhara, kisha Muislamu akakuwa ni mwenye kusubiri kutokana na madhara aliyompata, magonjwa ambayo yanayokutesa ambayo hayaponi, mfano diabetes, hypertension na mengineyo, maradhi yake ambayo yanayokuumiza. Ndugu Muislamu, fanya subra, wallahi ni khairi kwako, unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Magonjwa hayo kweli ni shari, lakini ukiwa mwenye kuvumilia kutokana na magonjwa hayo yaliyokusibu, basi fahamu ya kwamba ni kheri kwako, kwa sababu unapata thawabu kila siku. Acha kuwasikiliza watu wanaokuambia kwamba fulani ndio aliyekoroga, sijui fulani aliyekoroga, kisha kwa sababu wewe ni mwanadamu unaanza kufadhaika, ndio unaenda kugonga gonga milango mara kwa huyu na kwa huyu. Acha mambo kama hayo, bali fuata ushauri uliopewa na daktari, kisha vumilia kutokana na magonjwa hayo. Ndugu zangu, katika kumalizia, samahani, nimalizie hadithi kwa sababu inaleta maana katika hadithi inayozungumza. Alizungumzia Ibn Abbas, hadithi aliyozungumza aliyepokea Ata Ibn Rabah ambaye katika wanafunzi Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema siku moja alimwambia mwanafunzi wake, ala urika mra'atan min ahli aljanna, je, nikuonyeshe mwanamke ambaye ni wa peponi? Huyu ni Ibn Abbas anamwambia mwanafunzi wake, je, nikuonyeshe mwanamke wa peponi? Mwanafunzi wake Ata akasema ya kwamba bala, ndiyo, nionyeshe. Kisha akamuonyesha mwanamke ambaye ni mweusi, akamuonyesha mwanamke akamwambia, almar'atu min ahli aljanna hadhihi almar'a, hadhihi almar'atu sauda, huu mwanamke mweusi unayemuona. Atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huu mwanamke alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huu mwanamke alikuwa na mtihani ambao Mungu aliyempa, alikuwa na magonjwa ya kuzimia, au tuseme alikuwa na magonjwa ya kifafa. Sasa kila alipokuwa akianguka chini, anasema huyu mwanamke atakashafu amama nnas, alikuwa yani anajiacha wazi mbele ya watu. Ikabidi mwanamke huyu amwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu mwanamke akamwomba Mtume, ewe Mtume wa Allah, niombee kwa Allah kutokana na magonjwa haya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe mwanamke, unataka ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unataka pepo? Mtume akamwambia, je, unataka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu mwanamke akasema, bala ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume wa Allah. Kisha Mtume akamwambia, isbiri, basi kuwa na subra kutokana na magonjwa yako, ishi na haya magonjwa yako, usubiri kama unataka pepo.
Ishi na magonjwa yako haya ulionayo kama unaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha huyu mwanamke akamwambia Mtume, inni atakashafu amama nnas ud'u Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi napokuwa ninaanguka kutokana na ugonjwa wangu mimi ninadhihirika na kuwa wazi mbele ya watu. Niombee basi kwa Allah nisiwe ninadhihirika, napokuwa naanguka niwe napata ujasiri wa kujistiri, nisionyeshi mambo yangu ya siri kwa watu. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kunako jambo hili, lakini magonjwa akakubali huyu mwanamke kubaki na magonjwa yake kwa sababu aipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Mnaweza mkatukia jambo kumbe ni khairi kwenu. Unaweza ukauchukia umaskini ulionao kumbe ni khairi kwako. Kumbe ukipata utajiri basi nganda zote za Bukavu watakujua. Kumbe ukipata utajiri tu wanawake wote wazuri wa Bukavu watakujua. Kumbe Mungu kukupa umaskini sasa hataki uelekee kunako njia, lakini wewe unachukia umaskini, kumbe ni kheri kwako. Kwa hiyo vumilia, kila mtu na hali aliyokuwa nayo, kila mtu avumilie na hali iliyokuwa nayo, lakini kinachohitajika kwa Muislamu ni yeye aweze kufanya asbab na huku akimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, nikimalizia, min kulli shay'in an yasaa ila alkhair wa laysa alayhi an tatimma almaqasidu. Fahamuni ya kwamba ni juu ya kila Muislamu afanye sababu na aende haraka katika kutafuta, lakini pamoja na kufanya sababu zako za kutafuta, sio lazima objective yako ikamilike, ilo ujue, bal an yatawakkala ala Allah, bali juu ya Muislamu kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unafanya asbabu za kutafuta maisha, kuzunguka huku na huku, wewe mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha waqa'a shay'un ala khilafi ma turidu, sasa yakitokea yale mambo ambayo ni kinyume na vile unavyotaka wewe, ikitokea sasa invest na vile unavyotaka wewe, falyalam, basi Muislamu afahamu, inna khirata Allahi khairun min khiratihi li nafsi, fahamu ya kwamba kile alichokuchagulia Mwenyezi Mungu ndiyo bora kwako wewe kuliko kile ulichojichagulia wewe. Waliyatadhakkar, na akumbuke Muislamu, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na wenda mkapenda jambo kumbe ni shari kwenu, na wenda mkachukia jambo kumbe ni khairi kwenu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na wenda mkachukia jambo kumbe ni khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na wenda mkachukia jambo kumbe ni khairi kwenu, na wenda mkapenda jambo kumbe ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a a'da' ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?